Ya neema ambayo umetupatia ya kuweza kujifunza neno lako siku ya leo, na kupitia neno hili wahudumie wasikilizaji na watazamaji, lakini pia lihudumie kanisa lako hapa Zanzibar kwa jina la Yesu. Najua kabisa watu wako wana shauku ya kusikia kutoka kwako, na wewe ni Mungu ambaye unapenda kuwasikizisha watu neno lako, maana umesema neno lako ndani yake lina uponyaji. Kwa hiyo tunakusihi Bwana uachilie uponyaji kupitia neno lako kwa jina la Yesu. Tunapofungua kurasa za Biblia, tunaomba mkono wako ujidhihirishe hapa kwa jina la Yesu. Kanisa sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nataka tuangalie neno la Mungu kutoka katika kitabu kile cha Hosea. Nataka tuangalie neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Hosea. Ujumbe wa neno la Mungu ni mjue Bwana ili akutokee kama mvua. Mjue Bwana ili akutokee kama mvua. Nasoma Hosea sura ya 6 mstari ule wa 3. Kitabu cha Hosea ni baada ya kitabu cha Daniel. Hosea sura ya 6 mstari wa 3, Biblia inasema nasi na tujue, naam tukaendelee kumjua Bwana. Sema amina. Biblia inasema kwanza tujue, tuwe na ujuzi juu ya Mungu, lakini tusiishie kwenye kujua kwenye hatua za awali. Anasema nasi na tujue, lakini tuendelee kumjua Bwana. Tunapoendelea kumjua Bwana kuna matokeo gani? Tunapoendelea kumfahamu Mungu kuna matokeo gani? Anasema tuendelee kumjua Bwana. Tunapoendelea kumjua Bwana, anasema kutokea kwake ni yamkini kama asubuhi. Anasema unapoendelea kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu, Mungu atakuwa anakutokea wewe kama mapambazuko ya asubuhi kwa jina la Yesu. Unajua asubuhi wakati wote inapendeza. Na hata wagonjwa wanatamani asubuhi ifike, kama kuna madaktari waje kuwahudumia. Na hata Biblia inasema wakati mwingine usiku mtu anakwenda katika kilio, lakini anapoamka asubuhi anakwenda katika shangwe. Anasema na tumjue Bwana, na katika kumjua yeye atatutokea kama asubuhi. Katika wakati ambapo utarajii ndio asubuhi inakuja. Katika wakati ambapo unapata pengine usingizi mzito, wakati unachoka kwa jaribu lako, unachoka kwa matatizo unayopitia, ndipo Mungu anapojitokeza katika yale ambayo unapitia. Sema amina. Anasema atatutokea kama asubuhi, lakini haishii hapo tu. Anaendelea kusema tena mbele kidogo. Anasema atatutokea kama asubuhi, naye atatujilia kama mvua ya vuli inyeshayo nchi. Mvua inakuja kustawisha. Mvua inakuja kuboresha mazao. Mvua inakuja kuleta mema katika nchi. Anaposema Mungu atakutokea kama mvua, atakujia kama mvua, ana maana ya kwamba anakuja kukustawisha. Sema amina. Ana maana ya kuja, anakuja kukubariki, anakuja kuyainua maisha yako, anakuja kukutoa mahali ulipo kukupeleka hatua nyingine, anakuja kukuponya mahali ambapo ulikuwa huna afya nzuri, mahali ambapo afya yako ilikuwa inalegalega. Yeye sasa Mungu anakuja kurudisha afya yako katika jina la Yesu Kristo. Maombi yangu umjue Bwana. Maombi yangu uijue Biblia. Maombi yangu uyajue maandiko. Unapozidi kumjua Bwana ndivyo ambavyo Mungu anazidi kuwa karibu na wewe. Unapozidi kumjua Bwana ndivyo ambavyo baraka za Mungu zinakuja juu yako katika jina la Yesu Kristo. Kuna faida gani tunapomjua Bwana? Pale ambapo tunapata nafasi ya kumjua Bwana kuna faida gani? Faida ya kwanza, Biblia inasema tunakuwa na amani. Nafahamu kuna watu hawana amani. Kuna watu hawana amani kabisa. Wanatamani kujiua. Wanatamani kukimbia miji wanaoishi. Wanatamani mambo mabaya watokee ili kwamba kwa sababu hawaoni maana yoyote ya maisha. Lakini nataka nikwambie siku ya leo, unapopata nafasi ya kumjua Kristo, unapopata nafasi ya kumjua Mungu, matokeo ya kwanza ambayo utayapata kwenye maisha yako, utakuwa na amani ipitayo akili zote za kibinadamu. Sema amina. Amani yako hakuna mtu ataiondoa, na ile amani italeta utulivu kwenye akili. Tunasema peace of mind.
Inakwenda kuleta akili na inakwenda kuleta utulivu katika akili yako. Kwa hiyo utakuwa ni mtu ambaye unatulia, utakuwa ni mtu ambaye huna papala, utakuwa ni mtu ambaye unaamini ya kwamba Mungu anakwenda kufanya kitu muda sio mrefu ujao katika jina la Yesu Kristo. Unaposoma katika Ayubu, Biblia inasema katika Ayubu, kitabu cha Ayubu ni kitabu ambacho tunakijua kwamba kina mambo mengi sana mazuri na mema. Lakini tunapoangalia juu ya matokeo ya ile amani, tunasoma Ayubu sura ile ya 22 na mstari wa 21. Ayubu 22:21 anasema mjue sana Mungu. Anasema mjue sana nani? Mungu. Ninapomjua sana Mungu napata faida gani? Ndio jambo la kujiuliza, ya kwamba kuna faida gani pale ambapo mimi namjua sana Mungu. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Sema amina. Anasema ili amani yako iwe thabiti, amani yako iwe kwako, mjue sana Mungu. Pale Sembe anasema ndivyo mema yatakavyo kujia. Haleluya, haleluya. Kule tumejifunza kwamba tunapomjia Mungu, Mungu atatutokea kama asubuhi, atatujia kama mvua za vuli. Hapa anasema unapomjua Mungu amani yako itakuwa ni ya kudumu, lakini aishia hapo, anasema ndivyo mema yatakavyokujia. Nina hakika kama utatoa nafasi kwa ajili ya Mungu, amani yako itarudi katika jina la Yesu. Inawezekana amani yako imepotea kwa sababu ya matatizo ya kiuchumi, matatizo ya kifedha, matatizo ya kielimu, matatizo ya kifamilia. Inawezekana amani imepotea kwa sababu hiyo. Ninamwamini Mungu siku ya leo, baada ya maombi ambayo nitaomba kwa ajili yako, amani itarudi kwa jina la Yesu. Na zile shida za kifedha ambazo unazipitia, shida za kielimu unazopitia, shida za ndoa unazopitia, yeye Mungu mwenyewe atakwenda kuzimaliza katika jina la Yesu Kristo. Sio hilo tu, lakini tunapomjua Mungu aishi tu kwenye amani, lakini kunakuwa na mahusiano ya karibu kati yetu na Mungu. Sema amina. Ule ukaribu, ule ujuzi, kule kumjua kunafanya sisi kuwa na uhusiano wa karibu. Ule uhusiano, ndio maana Paulo mtume anasema ule uhusiano utatufanya tupokee amani inayofunika akili zetu, inayopita mipaka ya akili zetu. Kwa hiyo utakuwa na amani hata kama pengine wakati mwingine unapitia kwenye majaribu, unapitia kwenye shida, wewe amani itakuwa ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Na ninaamini baada ya maombi ya siku ya leo, amani ya Kristo itarudi ndani yako, amani kwenye moyo wako itarudi, amani ya familia yako itarudi, amani katika mwili wako ambapo pengine umekuwa na magonjwa mbalimbali, mwili unawaka moto, unasikia hali ya kujisikia vibaya, unajisikia ovyo, unajisikia sintofahamu. Amani ya Kristo itakapokuja juu yako, kila kitu kitanyamaza kimya katika jina la Yesu. Na bila shaka neema kubwa itakuja juu yako, baraka kubwa itakuja juu yako. Roho Mtakatifu atakuja kama mvua juu yako. Na unapoendelea kufuatilia television hii ya online ambayo ni Mvua za Baraka Online Television, television hii haitaacha maisha yako kama ilivyo katika jina la Yesu. Unachohitaji ni kuhakikisha kwamba una subscribe pale kwenye ile button nyekundu. Unapokwenda mahali pale ukabonyeza, hiyo inatupa nafasi sisi wakati wote tunapoandaa jumbe mbalimbali zitakufikia moja kwa moja mapema asubuhi katika jina la Yesu. Na tutajitahidi kwa neema ya Mungu kila asubuhi utapata ujumbe mpya kutoka mahali hapa katika jina la Yesu. Nataka niombe kwa ajili yako mahali kokote uliko, nchi yote uliko, mahali popote uliko, unatufuatia kupitia Mvua za Baraka Online TV. Nataka niombe kwa ajili yako na Mungu atanyoosha mkono wake na baraka itakuja juu yako katika jina la Yesu. Wale walioko hapa Zanzibar pia ninaamini katika nguvu za Mungu kwa ajili yao. Mahali pale ulipo unaweza ukasimama ili niombe kwa ajili yako, na ninaamini ya kwamba Mungu atakujia kama mvua kwa jina la Yesu. Atakujia kama mapambazuko ya asubuhi kwa jina la Yesu. Unaweza kuweka mkono mahali pale unapoumwa. Kama ni kifua, unaweza kuweka mkono kifuani. Kama ni kichwa, unaweza kuweka mkono kichwani. Lakini kama itakuwa pengine mahali pengine popote pale ambapo pengine sio kifuani, sio kichwani, basi weka mkono wako wa kulia katika kifua. Nami nitaomba kwa ajili yako, na kwa maombi haya utakwenda kufunguliwa katika jina la Yesu. Mwamini Yesu siku ya leo anakuja katika nyumba yako, anakuja kwenye kazi yako, anakuja kwenye biashara yako, na bila shaka utauona utukufu wa Mungu kwa jina la Yesu. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako siku ya leo. Watu wako wamesikia neno lako na umesema tukujue sana Mungu na tuendelee kukujua, ndivyo utakavyotujia kama asubuhi, ndivyo utakavyotujia kama mvua za vuli. Na umesema katika Ayubu pia, tunapoendelea kukujua tutakuwa na amani.
Na mema yatatujia. Maombi na sala yangu jioni leo kwa kila ambaye Bwana amekutegemea, kwa kila ambaye Bwana amekutumaini, kwa jina la Yesu Kristo ukamtokee kama asubuhi kwa jina la Yesu. Ukamtokee kama asubuhi kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa, kila udhaifu ambao umekaa muda mrefu katika mwili wako, Roho Mtakatifu kupitia malaika zake aung'oe katika jina la Yesu. Aung'oe katika jina la Yesu. Kila tatizo la kifedha, kila tatizo la kiuchumi ambao unalipitia, ninaomba siku ya leo ya kwamba Mungu akaingilie kati, Mungu akakutokee ili kukupatia kazi yako kwa jina la Yesu. Kwa biashara ambayo inalegalega, kwa biashara ambayo imeonekana kufa, ninaomba siku ya leo ikafufuliwe kwa jina la Yesu. Ikafufuliwe kwa jina la Yesu. Ikafufuliwe kwa jina la Yesu. Kila kukosekana katika amani katika ndoa yako, kukosekana amani katika familia yako, ninaomba siku ya leo amani ipitayo akili za wanadamu imiminike na kushuka juu ya ndoa yako kwa jina la Yesu. Asubuhi mnapoamka, wewe na mume mnakwenda kuelewana. Asubuhi mnapoamka, wewe na watoto mnakwenda kuelewana. Yale yote ambayo yamesababisha kutokuelewana, yale yote ambayo yamesababisha kutokuwa na upendo, yale yote ambayo yamesababisha kuwa na chuki, yanang'olewa katika jina la Yesu Kristo. Ninakubariki kwa baraka zote za kiroho na kimwili, ya kwamba Bwana Mungu aliyeziumba mbingu na nchi akutokee kwa jina la Yesu. Akutokee kama mapambazuko ya asubuhi, akutokee kama mvua za vuli, ili amani yako na amani ya familia yako iwe ya kudumu kwa jina la Mtakatifu Yesu. Nasema asante kwa sababu najua Mungu umenisikia. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Amen. Mungu awabariki sana na mshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja ambaye amepata nafasi ya kulisikia neno hili, na wale ambao kwa neema ya Mungu mnatufuatilia kupitia Mvua za Baraka Television, naamini umebarikiwa. Mimi ambaye nilikuwa nasema nawe kutoka hapa Zanzibar naitwa mtu wa Mungu Pastor Gaudence Mihungo. Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe kila itwapo leo, kwa sababu kila siku kutakuwa na jumbe, kutakuwa na shuhuda mbalimbali na kuna vipindi moto moto vinakuja kupitia television hii. Mungu akubariki, siku njema.